Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amempa eneo la kufanyia mazoezi bondia Abdala Pazi aka Dulla Mbabe ili aweze kuwafundisha vijana wa wilaya hiyo mchezo wa masumbwi. Uamuzi huo umefikiwa baada ya Dulla Mbabe kushinda pambano lake dhidi ya bondia wa Morogoro Francis Cheka na kuitangaza Kisarawe kwenye ramani ya michezo.
Dulla Mbabe umetokea Kisarawe na unawakilisha Kisarawe, lakini kwa sababu hatupendi taaluma hii ishie na wewe, na wewe ulishasema kwamba uko tayari kufundisha vijana wengine ndani ya wilaya ya Kisarawe mchezo huu na wao wakafanikiwa kama wewe au pengine zaidi. Tumekaa na mkurugenzi, tutakusaidia kupata eneo la kufanyia mazoezi wewe pamoja na hao vijana ambao sasa utakwenda kuwafundisha.
Jokate amesema wilaya hiyo ina vijana wengi wenye vipaji, hivyo ni wakati sasa kwao kuanza kuvipa nafasi ili viwe chanzo cha ajira.
Vijana kujiajiri ni sehemu ya ajira. Tunapoelekea huko tunataka vijana waweze kujiajiri wenyewe. Sasa michezo ina nafasi yake kubwa tu ya kusaidia vijana kuweza kujiajiri. Kwa hiyo tuwatie moyo vijana wetu. Kisarawe ina vipaji vingi sana, na sisi kama viongozi wa serikali tukishirikiana na viongozi wetu wa chama tutawasaidia vijana kuvumbua vipaji vyao, kutumia vipaji vyao vizuri, na vipaji vyao vikawe na tija katika maisha yao. Kisarawe oye! Basi.
Kwa upande wake bondia huyo ameshukuru uongozi wa wilaya kwa kuona jitihada zake na kuahidi kuendelea kukuza mchezo huo wilayani Kisarawe.
Namshukuru Mungu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kunipa eneo kwa ajili ya kujenga gym kwa ajili ya vijana wa Kisarawe na Wazaramo wote, na hata kama sio Mzaramo kutoka kokote tutakukaribisha tutapofikia ambapo tulipoanza mazoezi.
Katika hatua nyingine, Dulla Mbabe ameeleza kwamba hana mpango wa kupigana tena na mabondia wa Tanzania kwani kwa sasa uwezo wake ni wa kimataifa.
Kwa kifupi nimewamaliza wote mabondia wa Tanzania, kwamba hakuna aliyotoka, kwamba nimeanza kuwapiga mabondia wote wa Tanzania, kuchukulia kama Karama Nyawira, Mada Maugo, Thomas Mashali, Mwamusho Francis Cheka, yani mabondia wote wa Tanzania wote, hakuna mtu alokota kulipitia. Maana mimi ni kama kifo, lazima, yani kama kaburi, lazima utafika tu. Wewe Mkristo utakaa kwenye jeneza, lakini mwisho wa siku utakuwa kwenye kaburi. Kwa maana mabondia wote wa Tanzania nimewamaliza. Kwa hiyo sasa hivi sitarajii tena kucheza mapambano ya mabondia wa ndani. Aseme natarajia kucheza mapambano ya kimataifa, yaani nipeperushe bendera ya nchi, kwa sababu kama kuwapiga nimewapiga sana na watu wamezima kabisa, wengi wamezimika, kama Francis Cheka, unajua aliyekuja kuamkia Palestina alijikojolea pale juu ya ulingo. Kwa maana hiyo sasa hivi sioni sababu ya kuadhibu tena Watanzania, ngoja niwaadhibu mabondia wa nje, kwa sababu ukichukulia mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa China, kuna mji mmoja tu Macau, nilienda kushiriki mashindano ya mabingwa mabingwa. Nilienda kushiriki pale na nikafanikiwa kumpiga Mrusi knockout round ya tatu, ambapo hata rais wa WBF alinitoa pale kwa ndege ya kwake mwenyewe binafsi, kuniondoa pale kunipeleka Hong Kong, Hong Kong nikachukua ndege nikaenda Dubai. Kwa maana hiyo yani kwamba sina nani, yani kwamba kwa sasa hivi mimi naomba watu wa Tanzania mkae pembeni, gari sasa hivi lishapata moto, nacheza mapambano ya kimataifa.